Haya, msikilize hapa tena, msikilize kwa makini. Yaani iko hivi, hapa kwetu kuna familia, yaani kuna baba na mama wana mtoto mmoja wa mwaka na miezi 9, alafu wana house girl. Kwa hiyo baba na mama wanapoenda kazini, mtoto anabaki na house girl. Sasa huyo mtoto kila siku anakuwa anaumwa tu vipele vipele nini, wanapaka dawa, wanaenda hospitali wanapima, labda allergy, unajua ni watoto tu wanakuwa na vidonda. Sawa. Sasa ikaenda ikaenda, yule mama akasema kuna dokta fulani hivi anaitwaga Dr. Sesi, yeye anahusikaga na mambo, yuko kwenye vitengo vya ukimwi. Yule mama akaamua ampigie yule dokta, akaambia Dr. Sesi yuko ofisini? Akaambia ya, niko ofisini. Akaambia nakuja. Akaambia poa. Basi huu mwenzangu mpaka pale, fika pale, shoga yangu na mimi nikiwepo, aliniambia nimsindikize. Basi fika mpaka pale, akamwambia Dr. Sesi, mimi mwanangu huyu hapa anaumwa, yani kila siku vipele vipele, simuelewi, labda nisaidie. Akaambia yule dokta, akaambia unaruhusu nimpime mwanao nani? Sababu yule dokta alisema yeye alipomuona tu, yani akahisi, akaambia unaruhusu nimpime mwanao HIV? Akaambia it's okay, nipime. Umeona? Sawa. Baada ya hapo akampigia mume wake simu. Baada ya dokta kumshauri, akamwambia unaweza ukaja na unaweza ukampigia mume wako simu. Basi akampigia mume wake simu, akaja. Mume wake alipokuja, tumekaa pale tunasubiri kusubiri, akachukua vipimo, mama akachukua vipimo na baba akachukua vipimo. Tumekaa kaa, dokta anakuja anaambia, jamani, wewe na yaani wenyewe mko salama, ila huyu mtoto wenu ana HIV. He, sure. Nilihisi miguu inataka kufa ganzi. Unajua nilishangaa. Nikaanza sasa mimi nikaanza kushangaa. Huyu mtoto anakuwaje na HIV afu wazazi hawana HIV? Umeona? Mwanani yule dokta akaambiaje, huyu mtoto mnaishije nyumbani? Akasema sisi tunaishi na msichana wa kazi. Tunapoenda kazini mtoto tunamwacha na msichana wa kazi. Akaambia hebu muangalie, labda alishawahi kuingiliwa. Wakamwangalia tena kumpima huko kama ameshawahi labda kuingiliwa nini, akaambia hapana. Dokta akashauri, hebu naombeni mkamchukue huyu msichana aje. Ndani ya dakika 40, sawa, gari imetoka Mnazi Mmoja, sawa, mpaka Tabata. Msichana wa kazi alikuwa ameshafuatwa na kuletwa. Kwanza msichana wa kazi akaja pale akapimwa. Msichana wa kazi haelewi nini, asema tumekuja kupima. Msichana wa kazi amefika pale akapimwa ukimwi. Msichana wa kazi kupimwa ukimwi anakutwa nao. Yule mama alikuwa anatamani amrukie, lakini yule dokta akamwambia hapana, usifanye hivyo, cha kumsaidia huyu dada aanzishwe dozi. Yule dada anaulizwa, hey, vipi wewe ulikuwa unajua kama umeathirika? Yule akaambia hapana, mimi sijui. Akaambia huyu mtoto amepimwa amekutwa na virusi na wewe ndio unashindaga naye, baba na mama hawana virusi, imekuwaje? Kuna kitu gani mnashiaga na huyu mtoto? Unamfinyaga labda hivi? Akaambia hapana, mnashiaga labda mswaki. Akaambia yeye mtoto waga analiliaga mswaki wangu nampa. Jamani, yule mama alichoka. Yaani hivi ninavyoongea mpaka natamani kulia. Yule mama alichoka, alilia. Dada ni amelia. Yaani sasa niwaambieje, baba mtu alimshika yule msichana, alimkata kofi. Dokta ikabidi amchukue yule msichana, akamwambia msifanye hivyo, msameheni tu kwa sababu hajui. Dokta akasema lakini na nyie pia mmekosea, mtakuwa mnunulie mtoto wenu mswaki, kwa sababu watoto sasa hivi akishaota tu meno mawili anataka mswaki. Basi amekaa, ikabidi waanze dozi. Ndivyo ninavyoambia. Huyu mama anakatwa analia, hana hata nguvu. Please warembo, hebu naomba tu tunapima wasichana tunaoajili afya kwanza kabla ya yote. Hali ni tete. Imagine mtoto wa mwaka mmoja na miezi 9 anaanza kunywa dozi, baba na mama ni wazima. Hivi ukiwa unamwangalia mtoto si utakuwa unalia kila siku? So sad jamani, niacheni tu, siwezi.
Ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.